Wakazi wa Nkabune kaskazini mwa Imenti, kaunti ya Meru, wamefanya maandamano wakishinikiza kufutwa kazi kwa mkuu wa taasisi ya mafunzo ya kiufundi ya Nkabune, wakimtuhumu kwa usimamizi mbaya wa taasisi hiyo. Wanadai kuwa uandikishaji umepungua tangu achukue jukumu hilo mnamo mwaka 2019 na hii imeathiri biashara zinazozunguka taasisi na uendeshaji wa taasisi hiyo. Wameapa kuendelea na maandamano hadi itakapoondolewa na kuletwa mkuu mpya kwenye taasisi hiyo.
Nasema Njenga lazima aende. Sababu ya Njenga haende ni kwa sababu shule imeisha wanafunzi. Mbeleni wakati wa mwalimu Tunga kulikuwa na wanafunzi wengi na kulikuwa na maendeleo, mijengo na mamengi, hata wafanyikazi walikuwa wengi kule shuleni, walikuwa wanaajiriwa. Na saa hizi wale wanafunzi wako ni kama 400 hiyo shule mzima. Sasa tunaona Njenga Masi lazima aende. Tena tunaona biashara imeathirika vibaya sana Katholini hapa, sababu watu wenye manyumba saa hizi hawana wateja tena. Wale wanauza mboga zao hapo Katholini na vitu zingine hapo hakuna wateja.
Tunasema ya kwamba hii shule yetu ikwaka Nkabune ndio iweze kusaidia community ya Nkabune, lakini hadi wa sasa hatusaidiki. Ni kwa sababu gani? Yule principal alikuwa hapo awali 2019 ndio tunapata impact yake. Ndio tuna as from Mrs. Mutungi alikuwa, ndio tulikuwa tunapata impact ya wanafunzi, lakini kwa sasa hatuna impact. Ni kwa sababu hakuna wanafunzi. Mwalimu amemalisha shule kabisa, na tunasema mpaka aende, lazima aende shule yetu tupate, hatutaki Nkabune tena.
Hataki kuangalia mambo ya wafanyikazi wa biashara, community ameachana naye kabisa. Watu outside ndio wako wengi, hakuna wanafunzi. Tumejaribu kufanya kazi na tumeshindwa, na hakuna marketing ya shule siku hizi. Before ilikuwa, lakini saa hizi hakuna.
Kwingineko, shughuli za kawaida.